Kama ni mara yako ya kwanza unaitizama video hii, usiache kugusa au kubonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, na alama kengele itakayojitokeza mara baada kugusa neno subscribe, ili usipitwe na habari zingine, simulizi, makala za afya na uchambuzi wa movie na nyimbo hapa Abelvil TV. Msanii Diamond Platnumz ameziomba nchi za Afrika Mashariki na nchi zingine zinazozungumza Kiswahili kukono msanii yeyote atakayeshiriki jambo lolote la kitaifa, mfano tuzo na kadhalika. Na amesema tofauti za kimuziki zibaki kwenye nchi zetu tu. Linapokuja suala la kitaifa yatupasa kuungana na kuwa kitu kimoja, sababu tuzo akishinda mtu anayezungumza Kiswahili itakuwa ni heshima kwa Waswahili wote. Ameitaja nchi ya Nigeria ina watu zaidi ya milioni 200 na nchi ya Tanzania ina watu milioni 46. So kwa kuwa ni wachache, inatakiwa tuweke tofauti zetu pembeni ili kumpa sapoti msanii yoyote atakayeshiriki tuzo yoyote nje ya nchi. Na ameziomba nchi zinazozungumza Kiswahili kutetea Waswahili wenzao pale ambapo wanazinguliwa. Na nukuu aliwasema Diamond Platnumz, yeye alisema, ukimzingua Alikiba kwa kuwa ni Mswahili mwenzangu na kuzingua, na ukimzingua Ben Pol kwa kuwa ni Mswahili mwenzangu na kuzingua. Hayo ni maneno yake Diamond Platnumz. Na wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. E bwana, una maoni gani kwa Diamond Platnumz? Niandikie katika sehemu ya comment. Naomba niandikie tu ni big yes au big no kwake Diamond Platnumz. Lakini usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari zingine hapa Abelvil TV. Na ukishare unakuwa umefanya kitu bomba sana. Niachie like yako. Mimi naitwa Abelvil GZ. See me next time.